Umenisikia mshamba? Umenisikia maskini? Umenisikia maskini?
Huku sasa familia yangu inateketea, naona ukungu. Mtoto mheshima, baba mheshima, dada na danga ba akirudi kakopwa. Oh, fedhea, eka eka familia yangu.
Haya shoga yangu, mbona kinyonge?
Alikuwa anaulizia njia.
Manake umeloa kama umenyeshewa na mvua huko ulikoenda.
Nishakujibu sema bubu alikuwa anaulizia njia vipi kwani king'ang'anizi ah?
Kuulizia njia jamani, hapa kuna njia ya kwenda wapi? Kaja hapa kaulizia si watu. Haya si watu, umenyanyuka. Umeenda huko. Tunafichana?
Bwana sema bubu nishakwambia alikuwa anaulizia njia. Vipi kwani?
Unanificha?
Namba simu yangu kwanza kaga mwenyewe.
Ha, sasa nakwambia hivi. Si unanificha wewe? Si unanificha? Sa, ukipata ya kuyapata huko usinishirikishe hata kidogo. Sijui njaa hiyo, hasira zako njaa. Mimi nimeshiba hatari, utajijua mwenyewe. Mfungo unaendelea.
Karibu.
Asante.
Unajua nini? Nimekuita hapa nina shida. Kuna kitu nataka unisaidie. Mimi kuna mtu ananisumbua sana. Tena zaidi ya sana. Nataka tumektie kama wewe una mahusiano na mimi. Natumai ataacha kunisumbua. Sijui umenifahamu.
Sawa. Nafikiri hakuna ambacho kinashindikana, umesikia? Mimi nitakusaidia.
Sasa ile nilokuomba vipi? Mbona kimya?
Mama mtu, ile mazingira usione kimya, tunajua kuna mshamba anamsikilizia hapa wenyewe. Sema mazingira aliyopanga imeshaisha. Vipi lakini mambo mengine?
Sawa, afu ni kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani tena mchumba wangu?
Yaani katika ya mahusiano yetu iwe siri.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Sawa. Na mapepe. Tunajua nunda tena mtaa hapa.
Tena nina jeraha, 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 jeraha.
Unajua nini?
Mm.
Mimi tuko shule nilikuwa na enjoy sana. Vile mwalimu anaposema chukueni ndoo mkamwagie maji maua. Nilikuwa napenda.
Kalisa. Kalisa. Mambo. Umerudi lini mamangu? Ni maana nilikumisi sana. Nilikuwa mpweke katika siku nyingi sana mamangu. Kalisa. Yaani mimi nimekuwa kama mdoli mamangu? Au labda ninachokiongea mimi ukisikii? Nimetoka huko nakotoka nimekuja kwenu. Na maana kuja kwenu nimekuja kuona yeye mchumba wangu. Na huyu ni nani? Blaza unanikosea, blaza unanikosea ndugu yangu. Asa unajua kabisa mimi ni mtu wangu. Unamkumbatia tena? Naona kabisa mimi ninavyoongea mambo yake kimapenzi, usimshike hivyo bwana.
Tuheshimiane, unajua umetukuta kwa pozi letu, umesikia?
Vipi mbona mshika mtoto kama hivyo?
Kalisa. Kwani wewe nani?
Kalisa, mwambie mimi nani yako. Naomba niheshimishe. Mimi nani yako?
Sikujui.
Kalisa mimi unijua, usifanye hivyo mamangu, usifanye hivyo. Kalisa, unanikosea mamangu. Yaani huyu mshikaji ndo anafanya mimi unidharau, si ndio? Huyu jamaa anafanya mimi unikatae.
Bado. Tuheshimiane, umesikia?
Sasa mimi siongee na wewe. Siongee na wewe blaza. Nimekaa kimya, nimekuwa mnyonge, mimi sio mpumbavu mwanangu. Mimi miausho kishenzi. Yeye nimekuheshimu kutoka na mwanamke. Na nipenda na mpenda. Mimi najua umemuongopea. Kwa hiyo sasa usitaki kuharibia mapenzi yetu. Achana nayo mwanamke. Kalisa mamangu. Nakupenda. Hawa waongo hawa vijana, mimi najua hawa waongo hawa watakuchezea mwisho wa siku.
Niseme sina bahati, Ama mambo hayajanyoka, ninayemtaka simpati, labda tatizo ni nyota ama usela usela, nipunguze usela, maana mapenzi na usela.
Kalisa. Kalisa! Kalisa! Ah, Kalisa mamangu anikosea. Kalisa! Hey. Kalisa. Unanikosea mamangu. Yaani ndio malipo ya kuja kwenu, si ndio? Yaani nimetoka nakotoka kuja kunimwagia maji, si ndio?
Yananikuta mimi hata nikiongea machungu yanazidi, na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho. Wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo, asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha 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 jeraha.
Asha mapupu. Asha mapupu. Wabe mkubwa. Da, shazima. Wa kadogo. Kadogo. We kadogo.
Kwani wewe nani?
Wa wewe mimi kaka yako hapa mtu mzima hapa wenge. Fungua mlango basi mdogo wangu. Wa sasa ndo nini hivyo? Sasa ndo nini michezo gani sasa usiku kufanya na hivyo? Wa nje kuna masungusungu kibao anatembea kwenyewe.
Kwani kuna mgako umemwacha kwa kufungulia milango hiyo?
Hii kadogo unafanya hivyo au sio? Wewe kadogo.
Nenda huko sungusungu kukamate.
Ah, ndo pigo zako mdogo wangu, kwa kama madada zako humo ndani sasa hivi au sio?
Mbona mke wako umemwacha kwa kufungulia mlango?
Sema nini mdogo wangu, baridi tutabumiana tumolo hapo wenyewe. Mimi nabisha na ala nje, sema mtafurahi. Sema kadogo wewe utafurahi. Shamba hii. Kwani bana mimi kwa ndani au sio? Aleni humo. Kama mtakufa napo. Acheni ushamba wenyewe. Na nabisha nje hapa hapa.
Oh, fedhea eka eka familia.
Sasa bye.
Sawa basi fresh. Utanisalimia basi bi mkubwa, naona kapumzika hapa.
Haya poa, karibu tena.
Ah, poa basi.
Njoo. Unakaa. Sitaki kujaziwa nzi hapa. Punguza mazoea na huyu mwanamke humu ndani. Punguza!
Mazoea.
Yaani michi boy mimi hapa naumia, nateseka ajili ya mwanamke. Wewe mshamba unakuja kibwetobweto humu ndani. Wewe nani? Wewe nani? Eh? Au mnavyoona nyewe mnajiachia na mimi nachukulia poa, si ndio? Mimi nachukulia poa. Kuanzia leo hii nakwambia. Punguza mazoea na mwanamke. Ikiwezekana achana naye kabisa. Ikiwezekana.
Achana.
Ila kama ukitaka matatizo na mimi, endelea kuwa naye mwanamke. One chance brother. Kichwa.
Tena nina jeraha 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 jeraha.
Na sana ofi.
Cheka mchaka.
Peni maelekezo.
Ngoja hujaonekana nchini kwa bondeni.
Mwanangu jana niliingia kwa mchumba askari wangu. Kwa sasa mimi nikamkodolee mama mtu, nijue hali yake. Usi?
Ah.
Ah. Ti mpaka pale nimetia ndala mwanangu. Mtoto wa kiume, nimejitimua, si unajua tena nimevimba nikamwona mama mtu.
Ukweni ongo. Ah.
Oh, namkuta mwamba akajivimbisha unapoambiwa kama anapiga jivu.
Kibishi. Ah.
Mimi sana tule maneno machafu mwanangu, mchumba akanimwagia na maji. Mtu mzima nimerudi nyumbani kwetu nimeloa anavyokuambia, kale kwa chimba michanga bondeni.
Kwa mwanangu umefahamu maamuzi gani baada ya kuona vision kama
Utafanya maamuzi gani hapo pale kwa watu? Mimi nikamwona niondoke mchizi.
kuliza mjomba wangu.
Nikafunika kombe mwanadamu apite, mimi nikafutika mnyamuzi.
Ah, kuliza.
Lakini nikaona zile pale zile dharau mwanangu.
Dharau mjomba wangu. Kwa sababu kumwagiwa maji.
Haitoshi mwanangu, kipindi nakuja harakati za kuja kwenu kuwafungia kama hivi, na mkuta tena na ule mshamba mwanangu hicho ndo nimezidi kuumia mwanangu.
Yeah. Ah, huyo yule boya anamsumbua sumbua mama mtu.
Sijui ananichukuliaje mwanangu.
Sema unajua nini mwanangu? Ule mchumba ameonyesha sana kumpenda.
Amina.
Mapenzi mengi unamuonyesha ongo kadogo.
Alafu na chingine kinachangia na kufika kule anakunywa sana mtungi. Wanatakiwa kufika kule niko macho macho.
Kabisa.
Au vipi wanangu?
Macho macho.
Mwanangu.
Unajua nini wanangu?
Yeah.
Mimi nimeelewa sana kitu mlichoniambia.
Kabisa.
Inabidi nizingatie hilo.
Basi unajua watoto wakishua wale kwao jinsi wanavyolewa mayai yale na ukweni pewa mtungi.
Sikute chumba naelewa miziki yangu afu ile mimi ninavolewa leo hapendi.
Si ndio inavyokuaga kwa watoto wenye pesa mtaani kwao.
Amini mwanangu, unajua mimi nami nimekolo kama jina langu.
Usipende kuvesha sasa hapo mjomba.
Asante wewe tuna leo tunapunguza mawazo mzee.
Ah, ne mawazo kila siku.
Maana ndio kufika kule uwe macho macho mjomba kule wenyewe unaelewa mchumba anataka nini.
Baridi
Yeah.
Au unaonaje mwanangu wewe?
nimeelewa wanangu.
Ah, kabisa kadogo mwanangu.
Mimi nimeelewa wanangu, imeisha hiyo basi.
Kabisa. Hapo nyota ambayo mwanangu.
Sio tena kama matangazo ya vifo, au sio?
Eh, baadaye sasa tukutane tunamuelekeza mtoto.
Kwa hiyo tunafanyaje wanangu katika mazingira ya utafutaji? Au mimi nimeelewa.
Eh.
Nimekwambia sitaki kuona muda toka nje. Sikia nakwambia. Kuanzia leo nakwambia, sitaki kuona miguu yako ndani. Katafuta ustaarabu mbele kwa mbele huko, moja ving'ang'anizi. Tena ukaambia takataka wenzako. Humu ndani sio sehemu ya msaada. Hili sio chimbuko la msaada. Hata mimi nimewachoka nyinyi, kafanyeni mambo yenu huko mbele ya safari na mimi nifanye mambo kwa amani. Mbona sio kuelewana lakini? Wewe jihizi kama mtoto wa kike hapa.
Sasa kaka, unatufukuza sisi wakati unajua kabisa kama tuna mgonjwa, tunakwenda naye wapi?
Eti mna mgonjwa mjui mnaenda naye wapi? Sasa mimi nani? Dokta? Mimi nesi useme nampa dawa muda wote? Yaani nyinyi ndio mtajua ndugu yenu mnampeleka wapi? Ah, masuala ya mgonjwa mimi hanihusu. Nesi tumeelewana, unaweza ukaenda. Sawa eh? Alafu isitoshe dua la kuku alimpati mwewe. Wewe omba dua, fanya unavyojua, alinikuta chochote. Sasa mnanizidishia tu mambo yangu yanaenda. Tumeelewana? Tika baba.
Halo. Mambo.
Poa, niambie.
Poa. Unahisi hiyo ndio mwisho wa matatizo kufukuza ndugu zako?
Wewe hicho ndio ulichoniitia, si ndio?
Hamna, hii ni njia tu nilikuwa napita.
Kwa hiyo njia ulikopo unapita, si ndio? Basi unaweza ukaendelea kupita. Alafu masuala ya familia yangu inakuhusu nini wewe? Kama nimemfukuza ndugu yangu, kama unaona ndo solution, sio solution, wewe haikuhusu. Unaweza ukafuatilia mambo yako, fuata na ukuhusu mamangu. Usitake kunitibua, usitake kukaribia na siku hapa.
Alafu kingine, jana usiku nimemshuhudia mwanamke wako yupo na mwanamume mwingine. Au ndiye anayekuchanganya?
Je, nyinyi wanawake mkosaga kazi za kufanya, mnakuwa mnajipagaisha sana. Kwa hiyo kama umemkuta na mwanamume mwingine mimi nanihusu nini? Hata ukimkuta na baba yake mzazi mimi nihusu.
Hata kama, lakini kumbuka ni ndugu zako, damu yako hiyo. Usifanye hivyo.
Una huruma sana eh?
Hamna, nimeumia hata kama sio ndugu zangu. Sio vizuri.
Mama huruma wewe. Una roho sana huruma. Kama una roho huruma, viwetu wamejazana kibao barabarani wanataka kusaidiwa. Unaweza kwenda kuwasaidia. Achana na familia yangu. Nikiwa nagombana na familia yangu, wewe kaa mbali. Ikiwezekana chukua nguo za kufua ufue. Tumeelewana? Sitaki mazoea. Unaweza kaenda.
Kolo, samahani.
Nini?
Namba yangu. Utanipigia basi. Nakupenda Kolo.
Nisikilizeni vizuri wadogo zangu. Mimi huko nimefukuzwa kama chizi, kama mwizi. Yaani dhahiri kabisa kwamba kaamua yeye kutunyanyasa.
Sasa beza tunafanyaje sasa? Tunaenda wapi? Na hali ya mdogo wetu kama unavyoijua hapa.
Mungu Baba, hali ya maisha inatishia uhai wangu.
Niko tayari kuwasaidia.
Upo tayari kutusaidia kivipi?
Nawasaidia tu. Mimi Msamaria mwema, nimeletwa na Mungu. Msijali, hapa duniani hamko peke yenu. Maskini wa Mungu. Mbona dogo anatetemeka? Anaumwa? Inaonekana hata hamjala. Pole. Nawaonea huruma, ila msijali. Haya ni maisha tu. Mtakaa sawa. Nyanyuka twende, msijali, mtakaa sawa. Usiogope, mi sio mtu mbaya. Usiogope, sawa? Mnyanyue mdogo wako. Sasa niwasaidie. Msijali. Mtakaa sawa.
Kalisa, kwa umeamua kunikataa kabisa, si ndio? Na umeamua kujionyesha kabisa mapenzi yenu, si ndio? Mnatembea mnashikana barabarani watu waone, si ndio? Basi jaribu kumove on mama yangu. Rudi kama zamani. Nimekosea nini mimi? Ushinde kunisamehe. Mnashikana barabarani mnacheka. Maisha penzi yenu na furaha sana. Kwa hiyo nampenda sana mshikaji. Mimi naona kama takataka, si ndio? Basi heshimu hata hisia zangu mamangu.
Hivyo wewe, unajifanya unanijua sana. Alafu kwa nini unapenda kunifuatilia? Uchoki?
Kalisa, unajua maneno haya?
Eh? Fanya maisha yako.
Useme hivyo.
Alafu unayemuona hapa ni mpenzi wangu. Una wengine?
Ah, Kalisa useme hivyo bwana. Kalisa usifikie huko mamangu.
Yani kama nimechuna ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi.
Kalisa.
Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha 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 jeraha. Mtaa umejaa mafukara, wenye kukunja ni wakunjaji bara. Oh, asara wale vikuto banda wa kinywa changa, na hiyo mideni vikoba marejesho michezo ya pesa inanoga. Jirani akiumwa mafua amerogwa chakula kula kengele ukikosa umefutwa. Huku sasa familia yangu inateketea, naona ukungu. Mtoto wa mheshima, baba mheshima, dada na danga ba akirudi kakopwa.